Uwajibikaji wangu wanamchoteka ni mashahidi. Na narudia tena, wako wanaopotosha. Yeye watenda kama kwa ACT kwa piteko ngaboga chatende kwa Karugulu kunonga kwa ukweru Karugulu. Jamani, msidanganyike. Msidanganyike, niliwaambieni hapa. Nilichokifanya mimi ni kwenda sehemu ambayo kuna mwenye hela zake. Sasa kama niliweza kwa hela za kupopoa popoa, nitashindwaje kwa mtu aliyeshika mkoba? Niliwaambia watu wa Njenga, mimi nilivyozani zamani kuwa nilikuwa niko kama nyinyi, kumbe nilikutana na dalali wakati mwenye pesa zake yupo. Walanje lanjelo nyaurilene mwa CCM oye! Nawaambieni ndugu zangu, msidanganyike, msidanganyike hata kidogo. Nilitoa mfano, una mtoto wa kulea na mtoto wa kwako, ulichokuwa nacho hakitoshelezi. Unafikiri hapo utampa nani kati ya wakulea na yule wa kwako? Utampa nani? Utampa huyu wa kwako kwa mbinu mbalimbali, atakuwa atona luko radi lile ili jeje mtandite kulila ili mjejika ajenu akapata ene mradi. Damu ni mzito kuliko nini? Tumefanya mambo mengi, lakini bado kuna mambo yalisimama na kukwama kutokana na kuwa mtoto wa kambo. Miongoni mwake nataja kimoja kwa mfano, swala la mikopo ya vijana, akina mama na watu walemavu. Kata ya Mchoteka kipindi chote cha miaka 4 au 5, kuna kikundi gani kimepata mnachokijua nyinyi? Huo ni mfano namba 1. Mifano iko mingi, viko vitu vingi vilikwama, tulikuwa tunashindwa kuvieleza, ni kwa sababu utawakatisha moyo watu. Lazima kulichenjelela, au mnasemaje? CCM oye! Wanakwaya wa Njawanga wamesema hapa kuwa jamani, rumu ngaja linga linga, kama ulionja mara ya kwanza ukapona usirudie. Na mimi nimewapunguzia kazi nyinyi. Najua mngekubali kufa na mimi nikasema hapana, jukumu langu ni kuongoza watu, sio kuua watu. Tungelazimisha mambo ambayo yenyewe hayo tungeweza kuyaepuka, na namna ya kuyaepuka ni hivi. Kwani shida yenu ni nini? Rangi ya paka, paka anayekamata panya. Sijasikia wanamchoteka. Kabla sijaondoka hapa nisikie kwa sauti moja. Shida yenu nini nyinyi? Paka anayekamata panya au rangi ya paka? Na mimi nilijua hicho kuwa kama nimejaribu huku kichochoroni kuna vitu vinakwama kwa ajili yenu. Shida ni nini? Shida ni rangi tu, au shida ni chama, au shida yenu kuona Mchoteka inabadilika? Hapo vipi? Kwa hayo machache naweka nukta. Mambo kwenye ilani juu ya kata yetu ni mengi. Kuna swala la madarasa, kuna swala la vyoo, kuna swala, mambo ni mengi mno yaliyoahidiwa humu. Kazi yangu mimi ni kwenda kukumbusha. Ninavyoona na kwama nampasia Brother Chilombe pale, na kwa dhamira mzuri aliyokuwa nayo, nina uhakika miaka 5 ijayo tutazungumza mambo mengine. Hatuwezi kusema tutamaliza kero zote, kwa sababu hata maendeleo nayo yanazalisha kero zingine. Ila kero hizi za kudumu, shule haina vyoo, shule haina madarasa, naamini zitakwenda kuisha. Kwa hiyo.